Acha nikwambie ushuhuda mmoja. Haleluya. Jana usiku ilikuwa ni kama saa 1, Roho Bwana akaniambia toka Voi, nataka ukimbie Mombasa kwa ajili ya zile nafsi ambazo nimezileta. Haleluya. Nikamwambia baba yangu, akanibariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaniruhusu. Haleluya. Basi tukaweza kuchukua gari, ikawa pale masaa ya saa 2 ndo tunatoka Voi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukawa tunakuja, tunatembea kidogo, homa sijui imetoka wapi ikampata mtoto, akawa na joto. Haleluya. Akawa anatapika, akawa anafanya vile ambavyo unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuomba katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukawa tunaomba. Sasa unajua tulikuwa tumekaa mahali ambapo hapa kuna dirisha, na hapo mbele palikuwa na mwanadada mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa yule mwanadada alikuwa na dada yake pale. Haleluya. Sasa mimi nikawa najaribu kufungua dirisha kidogo ili upepo angalau uingie, kuwe na ventilation. Lakini before that ikawa kuna vile ninatoa karatasi ambayo nilikuwa nimenunulia mtoto kitu cha kukula ili tutupe. Sasa nikafanya kunyosha mkono nikatupa. Huyu mwanadada akaanza, hii mikono inapita pita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuiona tena. Nikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ungejua huu mkono unabadilisha maisha, laiti usingeliongea hivyo. Nikanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili nikajaribu kupunguza kidogo, maana upepo ulikuwa mwingi, umezidi. Haleluya. Yule mwanadada akawa anaongea tena, jameni ligari sijui nini nini nini. Nikasema wewe nyamaza, kwani una mapepo wewe mwanadada? Hatujuani, wewe sikujui, mimi unijui. Haleluya. Shida yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, geuza kichwa. Si kwamba ninakutaka, kuna mke hapa, yuko hapa kando yangu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona najaribu kuregulate dirisha ni kwa sababu ninazuia mtoto wangu asipigwe na baridi. Haleluya. Maana hali yake sio sawa vile. So behave. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sishindi kuambia mtu, huwa nakuambia ukweli nikiwa nakuangalia ndani ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule dada akapaza sauti, akaanza kuongea, nikajua, Kumbuka umepakwa mafuta na baba zako. Kumbuka umewekewa mikono na baba zako. Kwa hiyo kuna moto fulani ambao hauzuiliki. Kwa hiyo hili si swala tena la kimwili, hili ni swala la kiroho. Kuna ufalme unauhangaisha hapa, kuna mamlaka unaitatiza hapa. Nikasema, oh Jesus forgive me. Mara moja nikaanza kuomba katika roho. Haleluya. Zakata yeketete paradiash igrahasuze livrahate paradia tatatata yetetete gari libebe moto zaza reketetete malaika makerubi wachukue usukani rababababababa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanadada akawa sasa ile roho ikafichuka, wakawa wanaongea na huyu dadake kuhusu mambo ya Halloween. Halloween ni zile sherehe zinafanyikaga uzunguni za kimashetani mashetani, watu wanavaa kama mavampire. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namsikia anasema, hebu angalia hili vazi liko lizuri, hili vazi linakaa ni kama skin, snake skin, it will look good on you. Nikasema Jesus, kumbe haya ni mapepo, kumbe haya ni madhabahu, kumbe huu ni ufalme mwingine. Nikakumbuka kuna mahali Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hachagui watu wazembe wazembe. Akitaka kukutumia atakuondoa uzembe. Haleluya.
Amen.
Mungu hatumii watu waoga. Akitaka kukutumia atakuondolea uoga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi nikafanya kitu kimoja. Nikaongea na yule kondakta. Haleluya. Nikamwambia kondakta, mimi ni mtumishi wa Mungu. Naomba nikununulie chai, lakini unipe dakika moja nifanye maombi kwa hili gari lako. Kumbuka gari linaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa hiyo tumefika almost kufika Maungu. Akanipea ruhusa, nikamtumia shilingi 50. Nikaona jina ni Joseph Mkala. Haleluya.
Amen.
Jina ni Joseph Mkala. Namba yake iko, hata ukitaka nitakupa umuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza, Baba, katika jina la Yesu ninashuka hapa Bwana chini ya miguu yako, nikikabidhi gari hili mbele zako, nikisema ya kwamba Baba ni wewe peke yake unayestahili kuabudiwa. Baba, ninatakasa gari hili kwa damu ya Yesu. Ninatakasa dereva kwa damu ya Yesu. Ninaosha kila mmoja aliye hapa kwa damu ya Yesu. Ninashika mateka kila ufalme na kila utawala wa giza katika jina la Yesu. Tunavunja na kubomoa katika. Sasa mimi nikawa nasema katika kila mtu jina la Yesu. Nikajua hao wamepatikana. Haleluya. Sasa nikasema wacha niweke mambo ya nguvu. Hili gari halitawahi pata ajali katika kila mtu jina la Yesu. Nguvu za mapepo na majini tumeharibu katika jina la Yesu. Kwanza kuna mama mmoja alikuwa anasema akiwa ananyoosha mkono, asema ndio huyu mama huyu kuna kitu anaondolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikudanganyi. Wale wanadada walinyamaza, wakafunga midomo yao, wakaruhusu dirisha tulifunge. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika wakati mimi mwenyewe joto lanitafuna, lakini kwa sababu tumemtambua, yani wacha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mimi mwenyewe ikafika wakati joto linanikula, lakini nakumbuka siwezi fungua maana nimeshamtambulisha Yesu. So wacha tu nijikaze, nikawa nimejikaza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nilipomaliza kuomba, amini usiamini, kuna brother kule mbele aliguswa. Akasema, "Pastor, chukua sadaka yangu." Akanipea shilingi 100. Sasa ile 100 nikaibariki, nikawapatia wale wanadada. Nikamwambia masista, sina ubaya na nyinyi. Yesu anawapenda. Chukueni mkunywe maji pale mbele. Hey! Sema anointing. Sema anointing. Wow, usicheze na upako wa mafuta. Utanyenyekeshwa wewe. Haleluya. Utapigishwa magoti mbele yao. Usicheze na wapakwa mafuta. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Yoyote anayecheza na wewe atanyenyekeshwa mbele zako, atainamishwa kichwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale wanadada walileta heshima, wakaleta nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka nikaomba wokovu, gari zima liliokoka. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. So nikagundua wakati ambapo unawekwa mafuta, yale mafuta huwa yanasababisha hali hali zitokee. Hasa makosa wewe utafanya ni kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Makosa utakayoyafanya ni wewe kukaa na wenzako. Maana Elisha hakumwambia shauri yako. Haleluya. Elisha hakumwambia yule mwana wa nabii, mbona umekosa akili, sijui A B C D. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alisema kimeanguka wapi? Okay, leta kijiti. Yaani mafuta, imagine chuma ndo kimezama. Jina la Bwana lipewe sifa. Chuma ndo kime.
Zama. Chuma ni kitu kizito, chuma ni kitu kikubwa, alafu ukiongezea mambo mabaya ni kwamba kilikuwa kimeombwa. So bila shaka mwenyewe angesema mimi nakupeleka kwa deni, uende ukafungwe, sitaki malipo ya pesa, nataka ulipe miezi 5 gerezani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Elisha akasema okay, ni chuma kimeanguka, sitaki kutumia chuma, leteni kijiti. Haleluya. Shetani atakuletea jaribu ni kubwa, lakini utatumia mbinu ndogo kulitatua. Pige Yesu makofi. Haleluya.